Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kubwa zaidi leo tuko hapa Magomeni Mapipa kuzungumza na wachezaji wa Ihefu ambao wameshawasili Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao mwingine kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo watakutana na Simba Sports kwenye robo finali wakiisaka nusu finali. Je, watafanikiwa dhidi ya Simba Sport? Nikukumbushe tu kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara walicheza mchezo wa hatua ya awali pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Walifanikiwa kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0, lakini wanarudi tena kwenye uwanja wa Chamazi, watakuwa hapo kesho kucheza dhidi ya Simba Sports. Kama unawafahamu vizuri hawa Mbogo Maji ndio ambao walitegua ile unbeaten Young Africans, lakini ndio ambao pia walimfunga Azam FC kwenye uwanja wao pale Highland Estate. Tuzungumze na Hassan Masalanga. Ule uwanja una siri gani? Amekufa Azam FC, amekufa Young Africans, lakini wao wamekuja kwenye ligi lakini wamefanya vizuri, wako nafasi ya 8 kwenye somo la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hatua kubwa kutinga robo finali Azam Sports. Malengo yao pia tueleze. Masalanga, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima, nashukuru.
Saumu inapana ndugu yangu.
Saumu inapanda, namshukuru Mungu. Japo inakuwa na mazoezi sio masiara.
Sawa ziara.
Sio masiara. Namshukuru Mungu, lakini tunafunga kwa sababu tumeambiwa tufunge. Wanasema tumsa swim, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo sisi tunafunga pia tupate afya.
Vipi Mbeya wanasemaje? Highland Estate Mbarali mnajiita Mbogo Maji.
Watu wa Mbeya sisi tupo vizuri, namshukuru Mungu, tunapambana na ligi yetu na kama hivyo tunajiandaa vizuri fresh kabisa.
Na mnapambana haswa kutoka kwenye mzunguko wa kwanza alikuwa nafasi za chini kidogo, lakini sasa hivi nafasi ya 8 pale. Hamna habari.
Sisi tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu hata sisi wenyewe tumeikuta timu ambayo iko chini, tuliingia dirisha dogo, tumekuja kuongeza nguvu kama walimu walivyoona, tuongeze sehemu fulani, tuongeze sehemu fulani ili tuwete combination nzuri katika timu. Kwa hiyo tumeingia, tumefanya kazi ambayo mpaka toka tumeingia sisi tulikuwa tunaingia tunacheza mechi na Yanga tukapoteza kwa goli moja, tumefungwa pale Benjamini. Ndio mechi ya kwanza ambayo tumeingia sisi, lakini baada ya hapo wote tume draw na Singida, lakini zingine tulifuata tumeshinda.
Na mpaka kwenye Azam Sports Federation mmekuwa na mwendelezo mzuri. Robo finali mmetinga. Tupeni siri kwanza, target mwanzoni ilikuwaje kabla ya kutinga robo finali?
Target kwenye timu yetu sisi tulikuwa tumejiwekea mpaka tuishie hatua ya finali. Tujue sasa hapo kama tutabeba ubingwa au tutakuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo sisi ndio malengo yetu haya, lakini bado yale malengo ambayo tumepanga sisi bado hayajatimia.
Bado hajatimia, lakini hatimaye mmeanza kusogelea huko kuzuri. Sasa hivi mnakutana hatua ya robo finali.
Tumekutana na timu ambayo ngumu, lakini sisi kama sisi tumejipanga. Naamini tutaenda kwanza nusu finali kwa hatua hii tuliofikia na hatua ambayo tunaendelea nayo. Naamini katika mechi ya kesho kwanza tutafanya vizuri ili tuendelee hatua zinazofuata.
Mmekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, wapinzani wagumu kwa kila mtu ambaye mnakutana naye. Siri ni nini hasa, pengine mkiwa nyumbani lakini pia mkiwa ugenini? Kuna kitu cha ziada mnakifanya kama timu?
Yani cha ziada ni kwamba kujituma na kujitolea. Ujue tulivyoingia sisi tulikuta kuna mikakati ambayo wameiweka. Kwa hiyo tukabidi tukopi ile mikakati ambayo tumeikuta ili na sisi tuweze kuwa kama wao. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jinsi walimu wanavyofundisha, tumejikuta kwenye ile mifumo ambayo tumejiwekea kwamba tunachokifanya hiki lazima tufanikiwe jamani. Kwa hiyo tumejikuta tunaingia kwenye ile target ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi hata tunapokutana na timu nyingine, unajua leo tunakutana na Ihefu, ni watu ambao wanapambana kila sehemu. Uwanjani wanapambana, wanajituma na wachezaji wao wazuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Mmejiandaaje mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports? Wao wakihitaji kusonga mbele, nyie mkihitaji kusonga mbele. Simba tunafahamu na bila shaka mnafahamu waliwafunga goli 1 Benjamin Mkapa.
Ni kweli. Ni kwanza ni timu kubwa, tunaiheshimu na sisi pia ni timu kubwa. Lazima na wenyewe
Na Ihefu nao ni timu kubwa, na wajue hilo.
na wajue hilo kwamba wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu, ni timu kubwa, lakini tutaoneshana uwanjani. Lolote linalotokea basi tutakuwa tumelipokea kwa sababu tunavumilia kwa mengi. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri. Ya hilo.
Namna ambavyo mnakwenda kukutana na Simba, maandalizi yenu mmezingatia kitu gani hasa? Kwa sababu umezungumza ukubwa wao na nyie ukubwa wenu, lakini kumbuka wao wanashiriki michuano ya kimataifa, pengine hii inawapa confidence zaidi kama Simba Sport.
Kwanza ni timu ambayo kwenye mashindano haya ni timu ambayo imefanya vizuri miaka Ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo sisi tumejipa tahadhari kubwa kutokana na ubora ambao wameuonesha misimu iliyoisha. Kwa sasa hivi bado ni wako bora zaidi. Kwa na sisi tunataka tutumie ule ule, kwa sababu hakuna kitu ambacho kizuri kikakosa na kasoro. Kwa hiyo sisi yale mapungufu yao ambao watayaonesha, kwa sababu na sisi tuna walimu ambao wanaweza kusoma mchezo na kuweza kujua hapa tufanye nini na hapa tufanye nini tufanye tufanikiwe. Naamini tutafanya vizuri.
Mtafanya vizuri.
Yeah.
Unazungumza nini na wenzako wa eneo la ulinzi kuhakikisha kwamba hampotezi katika hii nafasi ambayo mko nayo sasa hivi, hampotezi robo finali na hatimaye mnafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali?
No excuse. No excuse.
Mnazungumza nini huko?
No excuse.
Hakuna excuse.
No.
Ajaye.
No excuse. Ndio neno kubwa ambalo sisi tunazungumza.
Mnazungumza safu ya ulinzi.
Hamna yani hiyo no excuse. Kwa hiyo ndio hilo tu.
Kuna pengine mtu yoyote unamhofia katika kikosi cha Simba Sports, namna ambavyo wapo?
Wote nawahofia wote kwa sababu ni wanacheza kitimu. Ukija kuangalia kila mchezaji anacheza kitimu. Ndio maana wakawa na mifumo yao na sisi tuna mifumo yetu. Kwa hiyo tunawahofia wote na tunacheza kwa tahadhari kubwa kwa sababu hajulikani anayekuja kufunga goli. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka nyuma kule akaja kutufunga, anaweza akatoka mtu mbele akatufunga, katikati akatufunga. Lakini ndio maana sisi tunawaheshimu wachezaji wote. Kama sisi wanavyotuheshimu bwana, wa timu yetu, timu yao nzuri, ina maana wametuheshimu kwa pamoja. Na sisi tunawaheshimu kwamba ni timu yao nzuri, kwa hiyo tunawaheshimu kwa pamoja.
Msimu huu wa ligi ni kama mmegawana alama na Young Africans. Alikuja Mbeya mkamfunga goli moja, 2-1. Akaja Benjamin Mkapa nyie mkapoteza goli 1-0. Azam FC nyumbani kwake mlifungwa 1. Kule Mbeya mkamfunga 1. Ni kitu gani hasa pengine mmeshakisoma kwenye timu hizi kubwa mbili ambazo mmeshacheza nacho, lakini sasa hivi mnamsubiri Simba sasa?
Yaani hizi timu ambazo tunacheza nazo hizi kubwa, kiukweli sisi tunaangalia mechi ambazo wanacheza. Wenyewe wenzetu wamepiga hatua, wanacheza kimataifa. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu kwamba hao watu ni ambao wameshatuzidi kitu. Mpaka kucheza kimataifa ina maana wametuzidi kitu. Kwa hiyo sisi tunawaangalia wenyewe ndo tunajifunza kupitia wao. Kwa hiyo sisi tunavyojifunza kupitia wao, sisi ndo tunaongeza kile kiliokuwa bora kupita wao, kwa sababu tunajifunza kupita wao, lakini tunaongeza kitu kilichokuwa bora ili kiwazidi wao. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sisi mechi zetu kubwa na wao, wao na wao na sisi zinakuwa ngumu sana. Kwa sababu tunajifunza vitu kupitia wao na sisi tunatakiwa tuongeze kitu ili kuwapita wao.
Kwa hiyo nyie mko tayari kuongeza kitu kwa pita wao?
Hilo linajulikana. Sisi tuko tayari kuongeza kitu kupita wao.
Unajua kwenye mechi yenu mshindi wa hapo anakwenda kukutana na Azam FC bila shaka.
Ndio.
Mmejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mnapita katika hatua hiyo mbele ya Simba?
Sisi tuna focus kwanza mechi ya kesho. Tukipata matokeo mechi ya kesho ndio tunaanza plan ya mechi ambayo inafaa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mechi ambayo ipo ya hii ya kesho ambayo inatukabili hapa mbele.
Mbogo maji mnataka kuvaa medali.
Tunataka tuvae medali kwa kweli.
Kuna raha.
Kweli.
Sawa, kwenye nafasi ambayo upo ni golikipa gani ambaye kwako ni kama role model kwenye ligi yetu kwa sasa?
Wako magolikipa wakubwa wengi. Lakini sidhani kama na role model wa kuweza kumwangalia sana, lakini mimi napenda sana kuangalia magolikipa wa Ulaya wanachokifanya.
Okay, lakini nani ambaye pengine anakuvutia hapa Tanzania kwenye ligi yetu? Achana na Ulaya kwanza.
Hapa ananivutia. Wa kwanza kabisa ananivutia ni Hussein. Hussein Abeli.
Hussein Abel ambaye yuko KMC sasa hivi.
Yuko KMC. Kuna vitu ambavyo anajifunza na yeye anavitoa. Kwa hiyo na mimi natamani ile akili anayoifanya yeye na mimi niwe nayo. Lakini katika magolikipa ambao wenzetu wamebahatika kuwa kwenye timu kubwa hizi, wa kwanza Diarra.
Diarra. Kuna vitu ambavyo pengine
Ana vitu vingi. Kaja kubadilisha magolikipa wengi. Kaja
Diarra amekuja kubadilisha magolikipa wengine wa Tanzania.
wa Tanzania wengi. Kwa sababu hata ukiona jinsi ya uchezaji wake na sasa hivi type ambao magolikipa hata wa nje huko kama anavyocheza yeye. Na sisi tunaiga sasa kupitia yeye kwa sababu yeye ndo kaleta bana, sasa hivi watu wanatumia miguu sana, si afanya nini, kwa hiyo tunaiga kwake.
Sawa, mchezaji gani ambaye unamkubali? Hiyo ni sehemu ya magolikipa kwa sababu ni nafasi yako. Mchezaji yoyote kwenye nafasi yoyote ambaye kwako unasema yes, kwenye ligi yetu huyu ni mbonge moja la mchezaji mpaka sasa.
Mimi namkubali Erasto Nyoni.
Erasto Edward Nyoni.
Kwa sababu ni mtu ambaye kadumu kwanza kwenye mpira na anacheza kwa nidhamu kubwa sana akiwa uwanjani. Na hata nje ya uwanja, mimi bahati nzuri nimejaliwa kidogo kumuona maisha yake. Ni mtu ambaye yuko poa sana, ukimwiga kuna kitu ambacho unaweza ukakipata hivyo.
Ukongwe wake namna ambavyo amehudumu Simba.
Ndio, hivyo yani.
Sawa, waambie lolote mashabiki wa Mbogo Maji. Mpo Dar es Salaam mnamcheza na Simba Sport, lakini pengine mkageuka nao.
Mashabiki wa Mbeya, wapenzi wa timu ya Ihefu, mimi niwahakikishie tu, sisi tumekuja kupambana kama mnavyojua, kazi kazi. Tutashinda mechi ya kesho.
No.
No excuse.
Bana, Ihefu anakuambia no excuse mbele ya mnyama Simba. Wanasema wamejiandaa, wamewaahidi mashabiki wao kwamba wamekuja kupambana, lolote linaweza kutokea. Wanatamani kucheza fainali ya kombe la FA, lakini nakwambia hata mshindi wa pili sio mbaya, medali wanataka kuvaa. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Nixon Bonbon. Endelea kuitazama Ayoma Media.